Hapa na pale, lakini kinachotakiwa, hebu tutasikiza taarifa muhimu. Na hii imetokea baada ya mwamuzi kukataa lile goli la Stand United, ndio maana imeleta ili tafulani ya namna hii. Lakini yote kwa yote, basi tuwaachie wenyewe, wanaweza kujua na watu, kila mtu anaona maamuzi yanaweza kachukuliwa.
Abdalla Kambuzi anaongea kwa kujiamini kabisa kwamba maamuzi yake yalikuwa ni sahihi katika mchezo huu. Abdalla Kambuzi, ushirikiano wa vikosi vya usalama ukionekana kuwa mkubwa hapa. Suleiman Kasim naye anamfuata mwamuzi Abdalla Kambuzi.
Na mchezo wenyewe unaonekana tayari ulikuwa dakika zimeshayoyoma. Hebu tusubiri mwamuzi tuone ataongeza dakika ngapi. Maana mpaka sasa hivi ni dakika ya 92 ambayo inaenda dakika ya 93.
Jamhuri Kihwelo, kocha wa timu ya Mwadui. Mwamuzi anatakiwa aendelee na mchezo huu. Usalama tukikaa sawa.
Na hicho ndo kinachotakiwa. Yeye anachosubiri ni usalama wa wachezaji, maana yake ndo anaulinda usalama wa wachezaji pamoja na wakwake. Kwa hiyo sasa hivi labda tunaona vurugu zimepungua, naona anaenda kuendelea na Mwadui anafanya substitute. Tunamwona Mlope anataka kuingia.
Hii ni sehemu ambayo Elias Maguri aliushika mpira ule. Aliushika mpira wakati Idi Mobi akiwa chini. Mwamuzi alikuwa tayari ameshapuliza kipenga kabla ya goli kufungwa.
Na ni Kamana yule ambaye ameenda kufanya ile nani, kufanya finishing ya mpira.
Kitazama katika hizi replay, mwamuzi alikuwa akashapuliza kipenga mapema kabla ya goli kuingia.
Na ni kweli goli linatakiwa linapoingia linatakiwa lisivunje sheria yoyote ya mpira.
Julius Mrope anaingia kuchukua nafasi ya Gwanse Fabian.
Hao Mlope ni mchezaji ambaye ana spidi kwa kweli.
Fabian Gwanse,
Kwa sasa hivi Mwadui anahitaji kufanya mashambulizi ya kushtukiza, sababu wanalinda sana goli lao, ndio maana amemuingiza Mlope ili waweze kufanya mashambulizi hayo ya kushtukiza kwa kupitia upande wake ambaye yeye ana spidi.
vijana wa timu ya Stendi, hawa mashabiki wamekuwa wanavyoitwa wana ni wana kweli kweli. Weka ndani kule, hatari. Kwa shambulizi la mwisho mwisho tayari wamemnyamata huyo, kang'ang'aniwa. Nasoro Masudi Cholo, weka ndani, nafasi nzuri kabisa, goal kick. Dakika 4 zimesalia za nyongeza hizo, 90 tayari zimeshakatika.
Ni dakika nyingi sana hizo kwa wale watu ambao wanajitambua, kwa sababu mpira mpaka dakika 90 maana goli halina muda wa kufungwa muda wowote. Ndani ya dakika 4 hiyo mtu yeyote anaweza kupata matokeo.
Shaban Kado, Jacob Masawe, Revo, weka ndani kule, hatari katika lango la timu ya Atanasi Pastori. Pira kama hii sio ya kuichezea chezea.
Pastori alipata nafasi ya wazi kabisa, alichotakiwa kuonesha ni utulivu, kwa sababu walijigonga gonga hapo mabeki pamoja na mastrikers wa Mwadui, lakini yeye alipata nafasi ya wazi ya wazi, na dakika zenyewe hizi za mwisho alitakiwa kuitumia hiyo nafasi aliyoipata.
Shaban Kado, team captain wa timu ya Mwadui.
Nahodha wa kikosi hiki Nasoro Masudi, Masawe Jacob, Mrisho Suleiman, Suleiman Kasim Selembe, lakini tayari Joram Giveke anacheza vizuri. Hamis Salim,
Kumbuka Mwadui wako pungufu mpaka sasa hivi, wanacheza wakiwa na wachezaji 9, wachezaji
Masawe, Mobidi,
ni foul inatendeka pale, lakini Mwadui hawana haraka, na hivi zikiwa zimeongezwa dakika 4 tu za nyongeza. Kwa hiyo wao wanachelewesha muda. Ukimwangalia Kado ametulia kabisa, angalia anavyoenda kupiga mpira, anavyoenda kuweka mpira, anavyorudi. Kwa hiyo ndio raha ya kushinda.
Patrick Lewi, amini kilichotokea. Salim Hamis, Mlope Julius, Maguli, Maguli, Selembe, weka ndani kule Mwesema, Atanas Pastori na Shaban Kado.
Ni kona keki ile. Stand wanapata kona dakika hizi za mwisho. Wanaweza wakapata, maana ni nafasi nzuri, wakiitumia vizuri basi tunaweza kuongea lolote, tunaweza kwenda kwenye matuta.
Weka ndani kule, nafasi nzuri kabisa, kosa.
Ni Salum Kamana yule anapata nafasi nzuri sana ile kabisa, angeweza kuitulia, angeitumia vizuri.
Mobi akiambiwa na Abdalla Kambuzi, inuka bwana, muda unakwenda, au nikuitie watu wakutoe nje.
Na tumeona baada ya kumwambia hivyo ameinuka haraka haraka. Lakini angalia Kado anavyoenda kukifanya sasa hivi, anachofanya ni kuchelewesha muda, anageuka nyuma, anaenda taratibu. Lakini kipindi kile wakati ya matokeo bado hajapata yoyote, alikuwa anafanya vitu hivi kwa haraka.
Sogea za mpira juu kule. Mpira umemalizika, Abdalla Kambuzi akimaliza mchezo huu na timu ya Mwadui ikisonga mbele katika kombe hili la Azam Sports Federation Cup, michuano ambayo inawezeshwa na kudhaminiwa na Azam TV, burudani kwa wote. Ni kombe la shirikisho hili, na tayari vijana hawa Mwadui wanasonga mbele katika hatua inayofuata ya 16 bora. Watacheza na nani? Kuja kukuambia. Wakati huo huo Patrick Lewig akimfuata
Anaenda kumpa mkono ule ni wa kejeli, sio kwamba wa raha au wa kitu chochote. Ile ni kejeli, anamuoneshana kidole.
anamwambia asante, anamwambia asante kwa kazi yenu ambayo mmeifanya. Patrick Lewig. Jacob Masawe akiondolewa, team captain huyu.
Sijui kwa nini wachezaji wa Stand wanaenda kumzonga mwamuzi, kwa sababu matokeo tayari yashatokea.